Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Mambo vipi?
Safi.
Mapema kabisa.
Yaani leo tumechangamka ndugu yangu. Si unaona bana?
Kweli?
Yaani tuna bashasha leo.
Sio kama mmekuja kinyonge.
Leo tuna bashasha.
Bashasheni
Leo tumekuja tunajua kwamba tunashinda. Hatuna matokeo mengine leo. Leo ni ushindi. Unajua mnyama anapocheza mechi za kimataifa huwa hamwangalii mtu. Yaani ndio level yetu. Mechi za kimataifa ndio level yetu.
wanasema Simba inayocheza ligi ya ndani na Simba inayocheza kimataifa ni tofauti.
Ndio manake. Yaani sisi kwa kimataifa ndio wenyewe.
Al Ahly
Wengine wamejifunza ndio hayo wanapata matokeo sasa hivi. Kwa kujifunza sisi au topolo.
wakina nani hao? Wakina nani wamejifunza? Ndio
Wamejifunza, tumewafundisha jinsi ya kucheza michezo ya kimataifa, ndio leo wanafanikiwa.
mtani kamtia mtu sita.
Sasa anacheza na timu ya daraja la 4 bwana, watashindwa kumfunga goli 6. Daraja la 4 lile timu, mimi naomba nikuulize, katika ranking ya CAF, timu waliocheza nayo ni ngapi? Mwandishi labda unisaidie.
Iko mbali sana.
Kwenye 300 labda sijui timu ambayo tunacheza sisi mnyama iko kwenye level gani? Ranking gani? Iko karibu sana katika 20 au 30.
Top 20.
Sawa. Sasa leo tunacheza sisi mashindano ya shirikisho ambayo wanadai kwamba ni madogo. Lakini angalia status kwamba tunacheza na timu kubwa.
Al Ahly Tripoli.
Ni timu kubwa sembuse na wao wanaocheza na timu ambayo ni ndogo mno, ambao wanapoenda wanajaza watazamaji 200 sembuse na sisi tulivyoenda uwanja walijaa watu 55,000.
Timu imewekeza.
Sasa hapo unaangalia kwamba timu ipi ni kubwa. Sasa wale kufunga goli 6 sawa, mimi ningemtwanga hata 10.
Kwa hiyo ukutana naye ungemtwanga 10.
10 tena ndogo hizo 10.
Kwa hiyo ungechukua milioni 50 ya mama.
Ndio manake.
Mpaka sasa hivi bado hamjachukua senti yoyote ya Mama Samia. Mtani ana milioni 80.
Unajua, narudia hayo kwamba wao wamecheza na timu ndogo, ndio maana wamechukua.
Ndio maana wamechukua hela nyingi.
Sisi leo tunashinda.
Leo vipi unaenda kuanza?
Leo tunashinda na leo tunachukua goli la mama. Inshallah Mungu akitujalia.
Chechefe goli la mama leo mnachukua kama ngapi?
Sisi unajua sisi shida yetu ni kuingia makundi.
Unavyoangalia kikosi chako.
Hata tukipata goli moja alhamdulillah tunashukuru.
Muhimu
Muhimu kwenda makundi basi.
na msimu huu tamaa yenu kubwa ni kuhakikisha kombe la shirikisho linakuja Tanzania.
Inshallah na itakuja. Kutokana na timu yetu imesimama vizuri. Sasa hivi viongozi wako serious na timu, wachezaji wanajielewa. Unajua wale maduka wote tumewaondoa.
Maduka kina nani hao?
Wanaeleweka, ambao wameenda upande wa pili. Na unajua kingine, hao upande wa pili wanang'ang'ania sana wachezaji tunawaacha. Ina maana wao wanadhihirisha kwamba level ya wachezaji wa Simba ni kubwa
Mnao wasajili.
kuliko wao. Ndio maana mtu ambaye tunamtema sisi, wao wanamchukua.
Kwa maana hata hawa mliowasajili wataleta mambo mazuri na wakishazeeka zeeka wanaenda.
Ndio maana yake ambao sisi tumechoka nao. Yaani sisi tu ambao tunataka sasa wakapumzike, wamekuwa wazee, ndio wenzetu wanachukua.
Mimi nikutakie mchezo mwema na baadaye baada ya mchezo nitakutafuta tena.
Asante sana ndugu yangu, asante sana.
Najua utakuwa na furaha zaidi ya hii.
Sana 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 sana.
Mwenyewe unaamini utatoka na furaha.
Inshallah tunashinda leo.
Asante kaka.
Asante sana.
Sheikh, asalamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mapema kabisa naona umeshashika kichinjio chako hapa, tiketi yako hiyo kwa ajili ya kuona mchezo hapo baadaye.
Naam, naam. Naam.
Kwanza unatokea wapi?
Nimetoka Tanga Kilindi, Songe.
Songe ni mbali.
Ni mbali shehe wangu.
Pita Handeni mbele.
Mbele kwa Diboma huko Songe.
Bwana, yote hiyo umekuja kwa ajili ya Simba Sports Club.
Simba Sports Club. Tumekuja kwa sababu ya dua, tumepangwa na tumepambika.
Leo Simba anakutana dhidi ya Al Ahly Tripoli. Unaonaje? Unaona ni mchezo wa namna gani?
Mchezo ninavyojua mimi, tumepambwa huko, tukaja tuombe dua. Kikubwa ni dua, tumekuja kupiga dua. Kuna sura inaitwa Surati Maumivu. Unaijua shehe?
Sura maumivu.
Surati Maumivu ndio tumekuja kumpiga mtu hizo.
Kaka. Ila yule naye Mwarabu naye mzuri.
Ni Surati Maumivu, hawezi kutuweza huyo. Hatuwezi shehe.
Kwa hiyo matokeo hapo unakadiria kama ngapi?
Kwambia shehe ni goli 2-0.
2. Mnyama anapata.
Mnyama anapata goli 2.
Surati maumivu hiyo.
Surati Maumivu shehe itafanya kazi zake.
Kaka, mpira ukiisha mimi nitakutafuta shehe.
Nakwambia shehe, nitafute na namba nakupa.
Mimi nitachukua namba yako kaka.
Shehe, na uchichukua namba wala usijali.
Kwa hiyo Simba anaingia makundi.
Ati maumivu Sheikh.
Kwa surati maumivu.
Maumivu.
Nakushukuru kaka.
Inshallah, inshallah.